Ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, vipi huko? Vipi huko Msoga, kuna usalama? Eti Mwakilembe, nauliza huko Msoga kuna usalama ndugu yangu Mwakilembe? Naona Mwakilembe hapatikani vizuri hewani. Au Mwakilembe umeondoka na bandari? Mwakilembe nauliza, au umeondoka na bandari? Mbona kimya? Basi bwana, basi bwana. Acha mimi niendelee huku. Huku niliko mambo ni mambo. Huku niliko mambo ni mukide mukide. Huku niliko mimi basi mambo ni ya moto. Na kama wasemavyo wananzengo ya kwamba dawa ya moto ni moto, lakini kikubwa ni kwamba mimi nashangaa tu ni kwamba ni nani aliyemdanganya Zelensky kwamba Urusi atakubaliana na matakwa yake yeye. Yaani Zelensky anataka Urusi afuate vile anavyotaka yeye ili waweze kuingia mezani wayazungumze, wayajadili kiutu uzima. Yaani Zelensky amegoma kabisa mazungumzo. Amegoma kabisa ukaribu ya kwamba tuzungumze jamani. Hivi vita tuashumu tu kwamba ni shetani ametupitia. Yaani tuashumu kwamba hivi vita ni shetani amepita hapa katikati. Yaani shetani kalamba mwiko. Lakini sasa Zelensky amegoma na ameweka masharti magumu sana sana. Lakini pia vile vile upande wa Urusi, mmoja ya kiongozi wa Urusi amesema kwamba Zelensky kama anataka mazungumzo. Yaani sasa kila mtu anaongea la kwake. Zelensky anaropoka kivyake, Urusi naye anaonyesha msimamo wake vile vile. Huku upande wa pili bado kipigo kinaendelea. Sasa nani mmoja ya kiongozi kwa Urusi amesema kwamba kama Zelensky kweli amepata akili timamu, kama Zelensky amepata akili timamu, basi Zelensky yatakiwa atupe majimbo mengine matatu. Majimbo mengine matatu. Kwa maana kwamba Zelensky anatakiwa atoe jimbo la Kharkiv, anatakiwa atoe jimbo la Odessa, anatakiwa atoe jimbo lingine la tatu. Ndipo Vladimir Putin ama ndipo wafua vyuma ama ndipo Urusi sasa watakubali kuingia meza moja na Zelensky kuzungumza kuyamaliza na kumalizia vita. Lakini naye Zelensky amesema kwamba kwa sasa hawezi kuingia kwenye mazungumzo na Urusi, hawezi, hicho kitu hawezi kukifanya kwa sasa. Na Zelensky amegoma kwamba hawezi kuingia kwenye mazungumzo na Urusi kwa sasa, kwamba acha kichapo kiendelee, acha kipigo kiendelee, acha manyang'au waendelee kumalizana. Sasa kauli ambayo ametoa mmoja ya kiongozi anasema tupeni mikoa mitatu, yani ili Urusi aache vita. Sasa sijajua sasa kama Urusi ana mpango wa kuongeza mikoa mingine mitatu. Sijui Urusi kwa nini amezungumza hivi. Huenda Urusi ana mpango. Mimi ningetamani Urusi achukue Kiev. Mimi ningetamani Urusi achukue na Odessa. Basi baada hapo wamwache Zelensky aendelee kuhangaika. Ama ikiwezekana mimi ninavyoona, mawazo yangu mimi, ingewezekana basi Urusi aifute Ukraine kabisa katika uso sio wa dunia. Aifute Ukraine kabisa sio katika uso wa dunia. Aifute Ukraine katika uso wa hii sayari. Sasa kauli ya seneta mmoja wa Crimea, kauli ya seneta mmoja wa Crimea, Sergei Tsekov, ametoa ujumbe wa kwake, ametoa maoni yake kuelekea upande wa Ukraine. Maana Ukraine amesema kwamba yeye amani hataki kwa sasa. Maana pia amepinga sababu pia Brazil, Afrika Kusini, sijui na nchi gani, ni mmoja ya wajumbe ambao walikuwa wamejitolea kumshawishi Zelensky, kumshawishi Putin wakae meza moja wazungumze kiutu uzima ili kuepusha mvutano na vurugu ambazo zinaendelea kwa sasa. Sasa mmoja huyu seneta wa Crimea anayefahamika kama Sergei Shekov ameitaja mikoa ya Odessa, mikoa ya Mykolaiv, mikoa ya Kharkiv kama sehemu ya masharti kwa Ukraine iwapo watataka mazungumzo. Kwamba kama Ukraine anataka mazungumzo inabidi akubali kuachia majimbo matatu. Na Zelensky pia anasema kama Urusi anataka mazungumzo inabidi Urusi na yeye pia arudishe majimbo matatu. Indama ejali mwenda. Imbombo ngafu. Wabishi sasa, wabishi wamekutana, lakini Vladimir Putin ni kiboko yao. Jamani ndugu zangu, leo simpati Mwakilembe hewani. Simpati Mwakilembe hewani, sijajua kuna shida gani. Ngoja simpati ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe vizuri. Mwalimu huyu wa neno la Mungu, sijajua kuna shida gani. Sijajua kuna shida gani. Ngoja nimpigie ndugu yangu Mwakilembe, huko uliko salama? Eti mwalimu wa neno la Mungu, huko uliko nauliza kuna usalama? Mwakilembe simpati. Au atakuwa au mambo ya bandari, au mambo ya bandari. Mwakilembe nakuuliza, huko vijana wa Msoga kuna usalama? Mwakilembe naona amebanwa na mambo ya bandari. Mambo ya bandari Mwakilembe naona inampa shida kidogo. Sasa masharti ambayo aliyatoa Volodymyr Zelensky, na yeye akasema kwamba ili aingie kwenye makubaliano na Urusi, ili wayazungumze wayamalize yeye na Urusi, itabidi Urusi na yeye pia akubali kuiachia majimbo yake matatu. Na mtakumbuka majimbo hayo kwa maana kwamba Zaporizhzhia, kwa maana kwamba Kherson na Donbass yote mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5 walikuwa wameshajiunga rasmi kuwa sehemu ya Urusi milele. Na moja ya kauli ambayo aliizungumza mtaalamu huyu mfua vyuma, jasusi wa zamani wa KGB Vladimir Putin, alisema kwamba kwa kuwa majimbo yamejiunga kuwa sehemu ya Urusi, basi ni wazi kwamba Urusi itayalinda majimbo hayo kwa gharama yoyote ile milele na milele. Amina. Basi itikeni wote amen kwa ujumla wake. Sasa ukiangalia jimbo ambalo Urusi amesema inabidi Zelensky aliachie. Yaani kama Zelensky anataka waingie mezani wazungumze. Mmoja wa seneta wa Crimea amesema inabidi Zelensky ayaachie majimbo yake matatu. Jimbo moja hapo ni jimbo la Kharkiv. Kharkiv ni moja ya majimbo ya mapema sana. Mwanzoni kabisa jimbo la Kharkiv lilikuwa ni majimbo ambayo yalikuwa yameanguka katika mikono ya Urusi mwanzoni kabisa mwaka jana. Lakini baadaye pia Urusi akawa ameliachia jimbo hilo na kuelekeza nguvu zake kusini mashariki mwa Ukraine kabisa, akawa ameliachia. Dunia nzima haikufurahi sana, wafuasi wengi sana wa Urusi hatukufurahishwa. Wadawe Wanyanzengo, Wanya Alukusa, hawakufurahi sana kwa kitendo cha Urusi, kuliachia jimbo la Kharkiv, kwa sababu pale Kharkiv asilimia 37 ya raia wa pale wanaongea Kirusi. Sasa pia malalamiko yakaja mengi sana, wengi wakalalamika kwamba inakuwaje Urusi ametutelekeza. Raia wengi sana wa Kharkiv wakasema kwamba Urusi ametutelekeza. Kwa nini? Kwa nini katelekeza? Sasa raia wengi wa Kharkiv wanaozungumza Kirusi vizuri na wale ambao hawazungumzi Kirusi vizuri, baada ya Urusi kutelekeza kuliachia jimbo la Kharkiv, raia wengi walivuka mpaka na kwenda Urusi. Nani ambaye anataka kuwa chini ya mpuzi mmoja, kibaraka mmoja, nyang'au mmoja, mchekeshaji mmoja, mlaunga mmoja, Volodymyr Zelensky? Kwa watu wengi sana, baada ya Urusi kuliachia jimbo la Kharkiv, watu wengi sana walivuka mpaka wakaingia nchini Urusi. Kwa taarifa zilizopo, Ili kuweka kumbukumbu sawa, ni kwamba Urusi ndo nchi ambayo ina wakimbizi wengi zaidi, ina wakimbizi wengi zaidi wa Ukraine kuliko taifa lolote lile barani Ulaya mpaka sasa. Ili kuweka kumbukumbu sawa, nasema Urusi ndo taifa ambalo lina wakimbizi wengi zaidi wa Ukraine kuliko nchi nyingine yoyote ile barani Ulaya. Sasa raia wengi wanaozungumza Kirusi wa Kiev walivuka mpaka wakaingia kwenye jimbo la Belgorod. Walivuka mpaka wakaingia kwenye jimbo la Belgorod, raia wengi sana. Na Zelensky akatoa kauli ya kwamba mwaka jana watu wote ambao wamevuka mpaka kutoka Ukraine, kutoka Kiev kwenda Belgorod, watu wao serikali ya Ukraine inawachukulia kama ni wasaliti. Kama ni wasaliti. Ndio maana unaona sasa hivi Zelensky anaishambulia sana Belgorod. Jimbo la Belgorod linashambuliwa sana kwa sababu ndio jimbo ambalo liliwapokea raia wengi sana wa Ukraine kama wakimbizi wengi sana ambao walikimbia. Na ni kweli walikimbia kwa sababu baada ya pale, baada ya jimbo hilo kuachiwa na Urusi la Kiev, Ukraine ikawa imeingia, serikali ya Ukraine ikawa imeingia pale. Serikali ya Ukraine ilianza kuwasaka watu wote ambao walisadikia kwamba walikuwa ni wasaliti na kuwaua hapo hapo Kiev hapo. Ndio maana leo unaona kwamba Zelensky anashambulia sana Kiev kwa sasa, akidai kwamba anawashambulia manyang'au, akidai kwamba anawashambulia wakimbizi wa Ukraine ama yeye anawatambua kama ni wasaliti. Na kila siku anashambulia Belgorod, kila siku. Na pia vile vile utakumbuka mwanamama Belanova, waziri anayejihusisha na jinsia na watoto, naye alifanikiwa kuwavusha watoto milioni 3 kutoka Ukraine kwenda nchini Urusi. Ndio maana mahakama ICC ikamfungulia mashtaka. Katika hii dunia yupo mtu mmoja tu duniani ambaye ameweza kwa wakati mmoja kupigana vita zaidi ya vitano. Yuko mtu mmoja tu duniani katika hii dunia ambaye ameweza kupigana vita kwa wakati mmoja vita vitano. Namzungumzia Vladimir Putin. Vladimir Putin ni wa kukumbukwa sana. Vladimir Putin ni wa kuenziwa sana. Vladimir Putin ni wa kuabudiwa sana. Vladimir Putin ni mtu, sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye ameifundisha dunia maajabu. Sasa Putin huyu amepigana vita vya kiuchumi. Amepigana vita vya kiuchumi mwenyewe. Ameshinda vita vya kiuchumi. Putin huyu amepigana vita vya kipropaganda. Maana vita pia ni propaganda. Mwenyewe ameshinda vita vya propaganda. Putin huyu amepigana vita kamili sasa, vita kamili nchini Ukraine. Mwamba huyu ameshinda vita kamili. Putin huyu amepigana vita vya kiteknolojia, mambo ya cyber attack, vya kimtandao. Putin huyu ameshinda vita vya kimtandao. Putin huyu amepigana vita vingi sana na ameshinda. Huyo ndo Vladimir Putin, mfua vyuma, jasusi wa zamani wa KGB. Ndugu zangu, ndugu yangu Mwakilembe simpate hewani, hapatikani sasa na wasiwasi. Najua ni mambo ya bandari yamemtinga, ni mambo ya bandari au ni mambo gani? Lakini nadhani baadaye tutakuwa naye ndugu yetu huyu kijana wa Msoga, mwalimu wa neno la Mungu, mkulima wa mananasi hapo hapo, uko wapi huko wanasema wenyewe huko Msoga huko. Basi mimi ni nani leo? Mimi ni nani leo wanazengo? Mimi ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Niwatakie siku njema. Vita havina macho, vita havina mwenyewe, vita visiketu kwa jirani yako, vita si lele mama. Mchelea mwana siku zote kulia hulia yeye. Mimi niwashukuru sana.